Tulizungumza tu juu ya nguvu za mawazo, na katika yale ambayo tulizungumza juu ya nguvu za mawazo, verse kubwa ambayo tulisimamia zilikuwa ni verse kubwa mbili, na ya kwanza ilikuwa katika Mwanzo sura 6 mstari wa 5, Genèse chapitre 6 verset 5, pale ambapo tulisikia kwamba Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani na kwamba kila kusudi analoliwaza ndani ya moyo wake ni mbaya tu siku zote. Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani na kwamba kila kusudi aliwazalo ndani ya moyo wake ni mbaya tu siku zote. Ile ndio ilikuwa verse ya kwanza tulisoma. Verse ya pili ambayo tulisoma ilikuwa ni katika Marko 7 mstari wa 17 hadi 23, Marko chapitre 7 17 au 23e verset. Pale Yesu yuko anaongea, anaambia watu, anasema haiko kile kinaingia ndani ya kinywa ndio kinamfanya mtu kuwa najisi, lakini ni kile kinachotoka ndani ya kinywa. Akaishia pale. Wanafunzi walipofika fasi ya simu, walipokuwa nyumbani, banamuuliza, wanasema, Bwana, utufasirie kwanza ile verse ilikuwa inasema nini? Ile maneno uliongea. Yesu anawaambia, na nyinyi hamna tu akili. Hamjui kama kenyewe kinaingia kukinywa kinaenda kwa stoma, kinageuka uchafu, baadaye kuchoo, dosi yake inaishia pale. Hamuna ile habari basi. Na hamjui ya kwamba wakati unaweza kula nyoka haiwezi kufanya kuwa najisi. No, hapana kuona komante juu ya chakula. We kama hautakula acha ule mwenyewe anakula kule vyake. Kama ni nyoka, kama ni panya, kama ni kobe, kama ni nguruwe, kama ni kibonde, kama ni kitu gani, acha tu akule, sababu kinamfaa. Bwana akatakasa vitu vyote. Bwana sifiwe sana. Ndio akasema kile ambacho kinatoka ndani ya kinywa njoo problem. Kile ambacho kinatoka ya kinywa njoo problem. Sababu kinachotoka ndani ya kinywa kinatoka ndani ya moyo. Njoo Yesu anaanza kuelezea sasa. Ngoja sasa niwaambie. Yesu ndio anasema mnajua kwamba hamjua kwamba ndani ya moyo mnatoka nini cha kwanza nini? Mawazo mabaya. Na hii mawazo mabaya ndio iko à la base ya makosa yote. Mawazo mabaya ikishaingia itakuongoza kuiba, itakuongoza kuzini, itakuongoza kuua, itakuongoza kubeba sumu, itakuongoza kuchukia, itakuongoza kwenda kufanya ubaya wa kila aina. Yanatoka wapi? Ndani ya moyo. Ndani chanzo ni nini? Mawazo mabaya. Mawazo mabaya. Na hii ndio problem ambayo tuko nayo. Mawazo. Hatujuake kugérer mawazo. Kugérer mawazo. Na sasa tuko tunatengeneza makosa zambi, tunakuwa tunatengeneza vingine, tunashindwa kutengeneza mawazo. Mwenyewe mko chanzo cha mambo yote. Mawazo. Mawazo ya mwanadamu ni mabaya tu. Bwana yuko anawazia bibi yake, bibi yuko anawazia bwana yake, watoto wanawazia wazazi, wazazi wanawazia majirani, jirani anawazia wa pembeni yake, mtumishi anawazia mtumishi mwenzake, mchungaji anawazia mzee, mzee anawazia mchungaji, mchungaji naye anawazia mwingine, mwimbaji anawazia shefu wake.